Hadi toka jana Waislamu wa Tanga wanataka Mazinge leo anze kuimba kwaya, tupeleke kwa Yesu. Nataka leo hapa hatukuja kusema Muhammad sikuanzisha, iwe kasema mwanafunzi wa Muhammad, iwe kasema. Nimekuja hapa kuuliza swali dogo sana, 11:29 Mathayo.
Naam. 11:29, jitieni nira langu
Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu.
mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Ni nani? Maneno ya Bwana Yesu. Yesu anasema tujifunze kwake. Swali ni aya gani kwenye Biblia Yesu kaingia kanisani aonekane ni Mkristo?
Takbir!
Inshallah mwenyekiti mwenza pandishe mwalimu.
Haya mwalimu Ndacha, maiki yako.
Kwanza Mazinge bado naona hawa watu ina maana tutawafundisha lugha tena tuwafundishe dini. Yaani wanatupa kibarua kingine kizito. Lugha yenyewe hawajui. Kwanza anauliza wapi Yesu aliingia kanisa. Huyu kwanza amemalizia kusema huyu, nina maana hata hawaelewani ya kwamba kanisa si jengo, ni kusanyiko. Sasa ni kama anauliza wapi Yesu akawa kwenye kusanyiko, maana kusanyiko ndiyo kanisa. Mimi namuuliza Yesu, wewe Yesu unakuwa ndani ya kusanyiko ama haukui? 20:18 Mathayo, ndiyo 18:20
Inasema 18:20, hiyo ni nzuri.
Mathayo ndiyo
Inasema hivi katika 18:20, Biblia
ndiyo
inasema kwa kuwa walipo wawili
kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu Yesu katika.
watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Kumbe Yesu anakuwa ndani ya kusanyiko, na kusanyiko ni nini?
Kusanyiko, kanisa ya kanisa,
Kumbe Yesu anakuwa ndani ya nini? Sasa hiyo ni swali Mazinge unauliza sasa. Naomba ulichukulie ili nimfundishe, nipe hiyo Biblia ya Kiafrika ukurasa wa 2206 nimfundishe kwanza kusanyiko ndio church kwa Kiingereza.
African Bible inasema kanisa, jina la Kiswahili linalomaanisha mkutano au jengo la kukutania.
Ndio kanisa, jina la Kiswahili linalomaanisha mkutano au jengo. Twende jina la kanisa
Jina la kanisa linatokana na mzizi wa neno la Kiebrania kans, wenye maana ya kukusanya pamoja au kukusanya pamoja au mkutano.
ndio maliza eklesia ya nini? Ya kufanyaje? Ehe, kumbe mahali ambapo watu wamekusanyika kwa jina la Yesu inaitwaje?
Kanisa.
Na Yesu anasema mahali wamekusanyika, yeye anakuwa wapi?
Hapo
Sasa Yesu amewahi kuwa kwenye kusanyiko hilo?
inaendelea kumaliza mwalimu.
Ndiyo, kwa asili mkutano wa Kristo,
Kwa asili mkutano wa Kristo uliitwa kwa jina la Kigiriki eklesia, linalomaanisha kuitwa na Mungu.
maliza eklesia inalomaanisha maliza inaitwaje?
Neno la Kiingereza the church.
Kwa hivyo kusanyiko la Yesu linaitwaje?
Church, kanisa.
Linaitwaje? Na mahali watu wamekusanyika kwa jina la Yesu, Yesu anakuwa wapi?
Hapo
Sasa namuuliza Yesu, malaika wako ukituma, unatuma kwa msikiti ama unatumaga kanisani? 22:16 Ufunuo wa Yohana.
inasema mimi Yesu, mimi Yesu, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu
Twende. Mimi Yesu, mimi Yesu ndio nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo hayo.
kuwashuhudia nyinyi mambo hayo katika makanisa,
Nini? Kumbe Yesu anatuma malaika wake wapi?
makanisani.
Simtoe andiko moja, Yesu amewahi kutuma malaika kwa msikiti kunyesha mvua ya makunguru? Kuna mwalimu wangu.
Niko
Sasa tunaenda hivyo hivyo, wanataka. Mimi nilisoma hapa ukurasa wa 225 23, walikuwa wameahidi hata kwa gazeti itoke mahali Ukristo ni dini ya Mungu. Nimetoa kwa kitabu hiki na nikawachia hapa, wameguza.
hawajagusa,
Si nimewawekea kwa meza yao, wameguza.
hawajagusa.
Maana waliahidi ahadi ya uongo. Soma tena.
Muislamu anaamini kuwa asili ya Uyahudi na Ukristo ni dini mbili, ni dini mbili za Mwenyezi Mungu.
Muislamu anaamini kuwa asili ya Uyahudi na Ukristo za nani? Za nani? Kumbe hiyo kitabu Bali hizo ni dini za nani?
Za Mwenyezi Mungu.
Na Muislamu lazima aamini hivyo. Kumbe hawa si Waislamu hawa.
Mwalimu, 2:92 Qur'ani.
Hawa si Waislamu. Ndio.
Hakika walioamini mitume wa zamani huko ni Mayahudi na Wakristo.
Ndio. Na nani? Kumbe walioamini mitume wa zamani wanaitwaje?
Mayahudi.
Hawa Waislamu wakaja lini? Qur'ani 62:3.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja nyuma nyuma Mbele ya Waislamu.
Walio nao tulio. Kumbe hawa walikuja lini? Wakristo walikuwa mbele ya nani? Hiyo nafikiri imekauka. Kinywa cha mende miguu juu. Dakika moja mwalimu wangu, naomba unichukulie hii Asili ya Majini ukurasa wa 20.
Niko. Ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa hawakufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu, ila ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu.
Ni bahati mbaya kuwa Adamu na Hawa ndio maliza, twende, maliza. Akawa Kumbe shetani alisilimu. Ni wa dini gani?
Muislamu.
Ukiulizwa dini ya shetani gani, unasemaje?
Islam, Islam.
Unaanguka, unapita mtihani.